Ili uende na Bwana, ili uweze kwenda na Bwana, jidhatiti kwake, jidhatiti kwake, jidhatiti kwake. Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya maisha yako. Alikufa msalabani kwa ajili ya kuachilia uhuru wako, maana ulikuwa ni mateka wewe, ulikuwa hufai wewe. Yesu alifanyika hafai kwa ajili ya maisha yako. Sikiliza, ili ufuate Yesu jikane, ili ufuate Yesu jikane, ili ufuate Yesu jikane. Wale wanafunzi hawakuwa wajinga, walimwambia Yesu, tuongezee imani. Wakasema Yesu, utuongezee imani. Wakasema tena Yesu, utuongezee imani, utuongezee imani, utuongezee imani. Maana walijiona kabisa peke yao hawawezi. Wakaona pale waongezewa imani ingali Yesu yupo. Yesu aliwaongezea imani. Yesu aliwafunulia akili zao ili wapate kuelewa na maandiko, wapate kuelewa na maandiko. Robasa katara bonda kari. Naiona nafsi ya mtu inatamani sana kuelewa maandiko lakini haielewi. Kila akisoma Biblia haelewi. Yuko wapi? Kimbia hapa, kimbia hapa. Robosa katara yerebosa kamanda. Yesu akasema kwamba kwa neno langu mtaishi, mtakwenda na kuwa na uhai wenu. Akasema kwamba ndani yangu tu mnaishi. Akasema kwamba ndani yangu mtaishi, kwa maana mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Paulo alilia kwa sauti kubwa, akawaambia wale watu ya kwamba ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Sio nje ya Yesu na uhai, hapana. Ni ndani ya Yesu, ni ndani ya